Bedi nenda, tunakutuma.
Nimekaa na kujiuliza, kama sio mapinduzi ya Zanzibar, leo mimi Mzanzibari ningekuwa wapi? Kama sio mapinduzi yale, Zanzibar ya leo ingekuwaje? Na kama sio mapinduzi ya Zanzibar, tungekuwa tunasherehekea nini? Hapa nabaki kuwaza na kusema asante mashujaa wetu mliofanya mapinduzi mwaka ule wa 1964. Mlituheshimisha na tunaendelea kuutambua mchango wenu mpaka sasa. Usiku ule wa Januari 12 mwaka 1964, Wazanzibari waliamua kuingia kwenye utawala wa kujitegemea. Waliamua kujiongoza, waliamua kumtoa Sultan na kuanza safari ya kujifanyia maendeleo wenyewe. Miaka 58YaMapinduzi imetamatika na mimi nimeona niongee jambo hapa. Wakati naiangalia Zanzibar ya leo ya miaka 58 ya mapinduzi, naiona sura ya mshikamaono wa Zanzibar kwa sasa, ambaye ni rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Mwinyi. Namuona anavyotafsiri mapinduzi kwa vitendo, hasa katika uwekezaji. Naona kupitia yeye sasa Zanzibar imetangaza uwekezaji wa visiwa vidogo vidogo, ambapo mpaka sasa wawekezaji 54 wamejitokeza wakiwa tayari kuwekeza kwenye visiwa 10. Kwenye miaka hii 58 ya mapinduzi ya Zanzibar kuna jambo ambalo halijawahi kutokea visiwani humo. Nimelisikia kwa mara ya kwanza kwenye hotuba ya mwaka mmoja wa Rais Mwinyi. Benki ya ardhi. Tunatambua ardhi ya Zanzibar ni finyu, lakini benki ya ardhi itasaidia sana kuongeza hadhi na thamani ya ardhi, hasa katika maeneo ya uwekezaji. Miaka 58 ya mapinduzi inatafsiriwa katika kilimo Zanzibar. Tunajua karafuu ndio alama ya kilimo cha Zanzibar, na mpaka kufikia sasa serikali imewezesha mazingira mazuri ya zao hilo mpaka kuuzwa shilingi 14,000 kwa kilo. Hii ndiyo maana halisi ya mapinduzi. Mapinduzi huchochewa na hali za wananchi kiuchumi. Na hapa narudi kwenye zile bilioni 230 za shirika la fedha duniani IMF. Nilisikia Rais Mwinyi akisema atajikita zaidi katika kulipa madeni ya wazabuni na wafanyakazi wa serikali, akajikita kurekebisha miundombinu ya barabara za ndani, lakini kubwa zaidi ni kuziingiza fedha hizo kwenye mzunguko ili kuchangamsha uchumi wa nchi. Huku ndiko kuyatafsiri mapinduzi kwa vitendo. Mapinduzi yametafsiriwa katika elimu pia. Miaka 58 ya mapinduzi yamekuja na madarasa mapya 706 visiwani Unguja na Pemba. Hapa ni pamoja na kujenga skuli mbili kila wilaya. Kwenye sekta ya maji, naona visima 28 vinajengwa vitakavyotoa lita milioni 14.8 kwa siku na kutatua kwa kiasi kikubwa adha ya maji Zanzibar. Miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar inatafsiriwa katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Naona bilioni 85 zimetengwa kufanya mchakato huo. Na kama hiyo haitoshi, mapinduzi yanatafsiriwa kwa kuwaendeleza wavuvi wa Zanzibar, na mpaka sasa wameshatengewa bilioni 36.5 kwa ajili ya kuwaendeleza na kuwapatia boti za kisasa zenye vifaa vyote vya kisasa vya uvuvi kwa wavuvi zaidi ya 5,700. Hakika haya ndiyo mapinduzi tunayoyatamani. Kwa leo wacha niishie hapa kwa kusema tuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kwani kupitia mapinduzi yale mpaka sasa Zanzibar inapiga hatua na Wazanzibari wenyewe ndiyo tutaiendeleza Zanzibar.
Kwa bedi nenda, tunakutuma.